Na kama kafa mume, wanaotakiwa kumkosha kisheria hawapo, aingie mke akamkoshe mumewe, alimradi maiti akoshwe na wenyewe. Maladhi yani hadha? Inna almayita yataadha mimma yataadha minhu alhayyu, hadha lisanu nabii alkarim. Maiti anachukizwa na yale yale yanomchukiza akiwa hai. Yale mambo ambayo ungemtendea maiti akiwa hai yakamuudhi, ukiyatenda baada ya kifo chake pia anaudhika. Usimuudhi baada ya kufa kwake. Maiti mwanadamu kabla ya kufa asingekuwa radhi auache mwili wake uonwe na watu ovyo. Mtu kwenye uhai wake, na nyote mko hapa, nani unaridhika hapa mwili wako ukae hadharani waje watu wautizame? Anataka nani mambo hayo? Ndio maana sheria inataka wawe watu wa ndani, ili zile aibu watakazoziona wanaweza kuzistiri. Hawezi mtu kutoa aibu ya baba yake, hawezi kutoa aibu ya mama yake. Msiwaite watu kukosha wazee wenu, wakosheni wenyewe. Watu hawakoshi watu wao. Unamwita mtu huko, anakuja kumkashifu baba yako, anamvua nguo mzee wako, anamvua nguo mama yako. Wewe una kazi gani na ndo kazi yako hii? Ndugu Waislamu, mimi nimeshakosha maiti wengi, siwajui hisabu yao. Nimefahamu kwamba binadamu anakufa vibaya na aibu chungu mzima anakuwa nazo, na wakoshaji itabidi wazione. Na ikiwa si watu wema watakwenda kutangaza aibu za mtu huyu. Kosheni maiti wenu wenyewe. Jambo la kuosha maiti, watu wote walokwenda msibani sio kazi yao, ni kazi ya wale wafiwa walioko ndani. Hii ndiyo kazi ya kwanza na haikuhusu. Hapa nisimame kidogo. Kuna watu hamkoshi maiti wenu kwa sababu mbili, na zote mbaya. Sababu ya kwanza ni uoga. Kuna watu kwa hulka anaogopa kukaa mbele ya maiti. Pana watu wanaogopa kumtizama maiti. Usiogope, kwa sababu na wewe ndio maiti wa baadaye. Mtizame leo na wewe utatizamwa kesho. Hii sababu haina maana, ni katika sababu za kisheitani. Wengine hawakoshi maiti wao kwa sababu wanaamini hivi, kazi ya kuosha maiti inahitaji ilmu kubwa sana. Kuna elimu kubwa ya hali ya juu inahitajika kwenye kuosha maiti. Ziko dua za kusoma, yako mambo ya kufanya. Hapa ni bora nikawaambia wazi kupitia mimbari hii. Waislamu, kupitia mimbari hii mtoke mkiwa wajumbe, mkawaambie watu Tanzania nzima, hakuna dua yoyote ya kuoshea maiti. Mtu yoyote atakayesema kuna dua uisome ndiyo maiti kakosheka, muongo.